Hali ya mshike mshike yaendelea kukumba Naivasha baada ya mzozo wa ardhi kukithiri kwa siku tatu sasa.
Hakuna haja kuwa kimbelembele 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 na wewe hauna uwezo. Uko na kura moja na bibi yako. Na kama ulioa mzungu kama mimi, uko na kura moja peke yako, bila hata mzungu hawezi pigiwa kura.
Toka katika chama iwapo hufurahishwi na utendakazi wa serikali yetu. Shinikizo dhidi ya Isaac Ruto za chacha. Tunakuletea jinsi ya kuwa na desturi njema wakati wa mankuli. Naam, karibu. Ndege iliyosababisha kufariki kwa raia wa Uswizi watatu imepatikana. Kulingana na maafisa kutoka shirika la wanyamapori la KWS, ajali hiyo ya ndege huenda ikawa imesababishwa na hali mbaya ya anga na kumfanya rubani wa ndege hiyo kushindwa kuidhibiti.
Ilikuwa ndege aina ya Cessna 206 yenye usajili wa nambari 5YBUG iliyokuwa ikielekea katika uwanja wa ndege wa Wilson kutoka eneo la Nanyuki. Miili mitatu ikapatikana ya raia wa Uswizi, miongoni mwao mwanamke na mtoto wake na rubani wa ndege hiyo, wote sasa wakiwa hawapo tena. Ndege hiyo ilipotea kwenye mtandao wa radar tangu Alhamisi wiki jana baada ya abiria hao kupanda ndege katika eneo la Kahuro huko Murang'a.
We removed the three bodies. All the bodies were intact, but the aircraft was damaged.
Ndege hiyo imepatikana ikiwa imesalia gofu tu baada ya kupata ajali eneo la msitu wa Kipipiri huko Aberdares. Kupatikana kwake kumechukua juhudi za maafisa wa shirika la wanyamapori la KWS.
Area where the aircraft crashed was actually very high up in the mountain, approximately 11,000 feet above sea level.
Between Aberdares and Mount Kenya, the weather is not good, and it is advisable to avoid at this period of bad rainy season.
Mandhari kama haya huwavutia kwa watalii wengi licha ya hali mbaya ya anga kuripotiwa katika maeneo kama haya. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Magavana na maseneta wamefanya mkutano jijini Mombasa kutafuta suluhu za kusaidia serikali za kaunti kutekeleza ugatuzi na kuwasaidia magavana na maseneta kufanya kazi pamoja bila malumbano. Haya yanajiri huku mizozo kati ya serikali kuu na serikali za kaunti zikitatiza shughuli za ugatuzi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa Jubilee wamemshambulia gavana wa Bomet Isaac Ruto kwa matamshi yake kuwa serikali kuu inahujumu shughuli za ugatuzi.
Huku mizozano miongoni mwa viongozi mbalimbali serikalini ikiendelea hasa kuhusiana na ugatuzi, baadhi ya magavana wamejitokeza kumuunga mkono mwenyekiti wao Isaac Ruto, wakisema kuwa matamshi yake hayajalenga kushambulia serikali kuu. Magavana hao waliokutana mjini Mombasa kutafuta suluhu za kusaidia serikali za kaunti kutekeleza ugatuzi na kuwasaidia magavana na maseneta kufanya kazi pamoja bila malumbano.
And we are on this together through. We have been joined together by the Constitution, by assignment of our various functions and roles within the Constitution and in our institutions. We cannot work separately.
All senators and the governors will work together and will synergize in the protection of devolution.
Jukwaa la Katiba.
Nao wanaharakati chini ya jukwaa la katiba walijitokeza kumuunga mkono Isaac Ruto dhidi ya madai kuwa anajaribu kumhujumu naibu rais William Ruto baada ya kushambulia serikali kuu kuhusu zoezi la ugatuzi.
The recent altercation between some members of the lower house of parliament, meaning the National Assembly, and the chair of Council of Governors was rather unfortunate.
Mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi Kinuthia Wamwangi alitakiwa kujibu maswali kuhusu kuchelewesha utekelezaji wa baadhi ya majukumu ya serikali za kaunti huku serikali kuu ikiendelea kuyatekeleza majukumu hayo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wabunge kutoka chama cha URP kumshambulia Isaac Ruto huku akimtishia kumuondoa katika chama chao.
Amedanganya Isaac akamwambie wewe unaweza kuwa running mate yangu 2017. Ndio mwambie awache, hakuna uongozi atapata, asahau.
Maseneta waliohudhuria mkutano huo walikubaliana tarehe ya mwisho kwa serikali kuu kutoa fedha zilizotengewa serikali za ugatuzi ili magavana watekeleze majukumu yao. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Mzozo unaohusu ardhi ya ekari 3,000 katika eneo la Narasha, kaunti ya Nakuru umeendelea kuzua utata, kwani hii leo maafisa wa serikali kutoka Nakuru walishambuliwa kwa mawe na hata marungu na jamii ya Wamasai ambao walipoteza mali yao baada ya nyumba zao kubomolewa. Wakazi wanadai kuwa maafisa hao akiwemo mkuu wa mkoa wa Bonde la Ufa Osman Warfa walihusika katika shughuli hiyo ya kuwatimua kutoka kwenye ardhi hiyo. Hata hivyo, waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku aliweza kutuliza umati huo uliokuwa na ghadhabu. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Ni kilio cha watu waliopoteza mali yao na hasira ya wakazi waliopoteza mali katika mzozo wa ardhi unaohusu kipande cha ardhi ya hekari 3,000 katika eneo la Narasha, kaunti ya Nakuru. Ni kilio cha jamii ya Wamasai wanapotimuliwa katika ardhi ambayo wameita nyumbani kwa miaka mingi. Jamii hii ya Wamasai, jamii ya wafugaji, inadai kuwa kampuni ya KenGen inahusika pakubwa katika mchakato huu wa kuondoa kwa lazima kutoka kwenye ardhi hii bila ya kuwapa notisi. Hii leo maafisa wa serikali kutoka Nakuru waliozuru eneo hilo kwa minajili ya kutafuta suluhisho walitimuliwa na wakazi waliokuwa na ghadhabu kwa madai kuwa mamlaka husika mjini Nakuru imehusika katika shughuli hiyo ya kuwatimua. Viongozi wakuu serikalini walilazimika kuingilia kati kwa ajili ya kutatua mzozo huu wakiongozwa na waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku na waziri wa kawi Davis Chirchir.
Wale wachache ambaye watasingizia, aidha watumie ofisi yao ama wajifiche kwa njia moja ama nyingine, mkono wa serikali ikikushika, ole wako.
Ingawa serikali inapinga kuhusika katika shughuli hii, uvamizi huu unazua maswali chungu nzima kutokana na kuwa kubomolewa kwa nyumba zao kulishuhudiwa na maafisa wa polisi waliojihami. Hata hivyo, serikali imeahidi kuwajengea wakazi hao nyumba zao zilizobomolewa. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.
Tukielekea Samburu, ni jamii inayoadimika, hata jina lao ni geni kwa wengi. Ilkununu wanapatikana Marsabit na Samburu. Carol Nderi alikutana na jamii hii huko Samburu na kubaini kwamba wao ni wahunzi tangu jadi na hutegemea pakubwa kwa uundaji wa vifaa kama vile mikuki, kengele za ng'ombe, panga, mapambo na hata vifaa vyovyote vinavyotumia chuma.
Ni watu wanaoishi kwa uchochole na katika hali ya kutamausha baada ya miaka na mikaka ya kutengwa na watu kutoka jamii yao, na wala hawahesabiwi kama watu wenye mchango wowote au wenye uwezo wa kukuza maarifa. Kutana na jamii ya Il Kununu. Maana ya neno hilo Il Kununu ni mhunzi au ukipenda blacksmith. Katika itikadi za jamii za wafugaji, watu wa Il Kununu hutegemewa kwa uundaji wa vifaa kama mikuki, kengele za ng'ombe, panga, mapambo na vifaa vyovyote vya chuma. Lakini licha ya hilo, wanachukuliwa kama watu kutoka tabaka ya chini kabisa, na jamii za Samburu na Rendile hujitenga na Il Kununu licha ya kuwa wanazungumza lugha moja. Hata kuna dhana kuwa ukikutana na Il Kununu asubuhi au kutaja neno hilo Il Kununu, mambo yatakwendea segemnege siku hiyo.
Anachukua kama umbwa matakataka kama chafu.
Il Kununu wanapatikana Marsabit na Samburu, na kutokana na ile hali ya kubaguliwa, wengi wamekosa sauti ya kujiwasilisha na kusalia nyuma katika mambo yote.
Mimi nasikia watu wengine anasema siwezi kunywa maziwa ya Ilkunono, na mimi hajajua kama ni nini iko ndani hapo, kama tu kusarau mtu.
Lele Kumani ni mmoja wa wale wachache wanaoweza kujieleza kwa Kiswahili hata usitaje Kiingereza. Hawajasoma. Kina mama hujishughulisha kwa kutengeneza fagio hizi kutoka kwa mti wa doom palm unaokua katika sehemu kame, na ufagio mmoja unauzwa kwa shilingi 20. Hazitoshi kukimu mahitaji ya familia. Ubaguzi huu umekithiri kiasi kwamba Wasamburu halisi hawawezi kumwoa msichana wa Ilkunono, na wengi hawajaolewa licha ya kuwa na watoto. Wanaume nao hujitosa kwenye uhunzi, siku nenda siku rudi, kazi ni hii, kazi inayowafanya kudharauliwa licha ya kuwa vifaa hivi ni muhimu sana katika jamii zote za wafugaji.
We should try to open markets for them and maybe try to build their capacity to form groups.
Naam, licha ya unyanyapaa unaowakodolea macho kina mama hawa kutoka jamii hii ya Ilkunoni hapa Merille Marsabit, Wameamua kujitosa kwenye fani wanayoielewa zaidi, ambayo ni kutengeneza vifagio hivi kwa umakinifu mkuu na kuvunia jasho lao. Carol Nderi, KTN, Samburu.
Naam, shukran Nderi kwa taarifa hiyo kuangazia masaibu ya Elkununu. Katika taarifa nyingine ni kwamba je, unajua jinsi ya kuwa na desturi njema mezani hasa wakati wa mankuli au pale unapotoka nje na rafiki zako au wapenzi wako katika mankuli maalum? Beatrice Maganga na taarifa ifuatayo kuhusu jinsi ya kuwa na desturi njema mezani.
Jinsi wasemavyo kwa kimombo, when you go to the Romans, do what the Romans do. Ndio hali ambayo wengi hujipata kwayo wanapozuru hoteli za fahari ama hata hoteli zilizoko katika maeneo yao ya kazi. Utapata kwamba watu wanalazimika kula kwa kutumia uma, visu, vijiko na kadhalika. Na basi kwa njia moja ama nyingine utahitajika kuendana na wakati na hivyo kujikakamua kula kwa kutumia vifaa hivi. Lakini maji yakizidi unga, uma kando, kisu kando, vidole ni ponye. Wengine wakiamini kwamba vyakula huwa vitamu zaidi vinapoliwa kwa vidole.
Nikitumia nini na kisu kitachukua muda mrefu na niko na kazi nyingine ya kufanya, lakini nikitumia mikono tu, nikiosha mikono basi itakuwa rahisi, mimi nitaendelea kula.
Bila shaka utakubaliana nami kwamba watu wengi hujipata katika hali hii, kutojua jinsi ya kutumia vifaa mbalimbali vya mankuli. Ndiposa ninataka kujua, je, vifaa hivi hutumika vipi? Galgalo Wario ni mjuzi wa maswala ya mankuli. Kwanza kabisa ananieleza kuwa kitambaa ambacho huwekwa kwenye meza ya mankuli kinastahili kuwekwa mapajani mwa mtu mzima na wala si shingoni.
Have a kid with you, maybe children below 10 years of age, it's always advisable that you can place it a little bit higher.
Katika hoteli nyingi za fahari, supu huwa ndio kitu cha kwanza ambacho mteja huletewa, na hivyo wafaa kuwa makini unapoinywa supu hiyo ili usije ukachafua nguo zako.
Hold your soup spoon on the right hand side and then scoop manageable portions for you to handle. Should you see that there is maybe a likelihood of a spill happening, you can do right there to ensure that nothing falls on you.
Kando na hayo, kunazo glasi ambazo huwekwa mezani. Hata hivyo, kila glasi ina matumizi yake na mtindo wa kuishikilia.
This glass is meant for red wine. This one is meant for white wine. It's advisable that you hold the glass by the stem, not like this. Why? Because red wines are kept at a specific temperature.
Ikija katika mankuli kamili sasa, hapa pia huwa kuna kibarua, usijue mkono upi wafaa kushikilia nini. Jua sasa kwamba mkono wa kulia wafaa kushikilia kisu, huku ule wa kushoto ukishikilia uma kwa namna hii. Nyama pia iwe karibu nawe ili iwe rahisi kukata.
You cross your cutleries like that, and basically you are communicating to the waiter that I'm through with my meal.
Naam, mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi kuhusiana na matumizi ya vifaa mbalimbali vya mankuli, na basi kesho hutatumia uma kana kwamba ni trekta ya kuchimba barabara. Ashakum sio matusi. Beatrice Maganga, KTN Leo.